Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka NewYork City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, Umoja wa Mataifa kupitia ujumbe wake wa kulinda amani nchini humo MONUSCO waendelea kuelimisha jamii jinsi ya kukabiliana na habari potofu na za uongo.
Donc, nous prenons, comme on dit, le taureau par les cornes pour venir attirer l'attention des jeunes.
Tunavuta ng'ombe kwa pembe, kama wasemavyo wahenga, ili kuvutia umakini wa vijana kwa sababu ndio watumiaji wakubwa wa mitandao ya kijamii, ili kuteka mawazo yao juu ya hatari.
C'est eux les plus gros utilisateurs des réseaux sociaux. Attirer leur attention sur les risques, les dangers, les conséquences de la désinformation. Aussi leur donner quelques outils pour les aider à lutter contre ce fléau.
Na leo mashinani tunakwenda Mwanza, kaskazini magharibi mwa Tanzania, kusikia maoni ya wananchi juu ya umuhimu wa kucheza, kwani leo ni siku ya kimataifa ya kucheza. Karibu. Naam, ni Jumanne ya tarehe 11 ya mwezi Juni mwaka 2024, siku ya kimataifa ya kucheza. Nami ni Assumpta Massoi nikikukaribisha kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa NewYork, Marekani, kukuletea mada kwa kina ambayo leo inatupeleka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kumulika harakati za kuelimisha jamii kuhusu habari potofu na za uongo. Lakini kwanza tupate muhtasari wa habari kuwasilishwa na Arnold Kayanda.
Asante Assumpta. Naanzia bahari ya chumvi Jordan, kwenye mkutano wa ngazi ya juu kwa ajili ya hatua za haraka za kibinadamu Gaza, ambako katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres leo ametoa wito wa msaada wa haraka wa kibinadamu kwa ajili ya Gaza, akiainisha hali mbaya inayoendelea ikiwemo kutawanywa kwa watu milioni 1.7, kusambaratishwa kwa hospitali, ukosefu mkubwa wa vifaa tiba muhimu, maji safi na chakula.
Despite the ocean of needs, at least half of all humanitarian aid stations denied access, impeded or cancelled due to operational or security reasons.
Guterres amesisitiza umuhimu wa kufikisha misaada bila vikwazo, wahudumu wa misaada kulindwa, na kwamba suluhu ya janga la kibinadamu la Gaza ni ya kisiasa, akichagiza kuwa na mataifa mawili la Israel na Palestina yatakayoishi pamoja kwa amani kwa misingi ya mipaka ya kabla mwaka 1967.
On top of all this, since the attack on the Rafah border crossing 1 month ago, the flow of critical humanitarian assistance to the people of Gaza was already woefully inadequate as plummeted by
Kwingineko, takriban wahamiaji 49 wamepoteza maisha na wengine 140 kutojulikana waliko baada ya boti waliokuwa wakisafiria kuzama pwani ya Yemen, kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa la uhamiaji IOM. Boti hiyo iliyozama jana karibu na kituo cha Al-Kharif, jimbo la Shabwah, ilikuwa imebeba jumla ya wahamiaji 260 na miongoni mwa waliopoteza maisha 31 ni wanawake na watoto. Na mkutano wa 17 wa watu wenye ulemavu COSP 17 umefungua pazia leo hapa kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa NewYork, Marekani. Flora Nducha anafuatilia, tujiunge naye.
Naam, Arnold, niko ndani ya ukumbi huu wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa ambako huo mkutano wa 17 wa mkataba wa watu wenye ulemavu umeng'oa nanga. Maudhui makuu ya mkutano huu ni kutafakari ujumuishwaji wa watu wenye ulemavu katika mazingira ya sasa kuelekea mkutano wa siku zijazo. Lakini pia mkutano huu umejikita katika mada kuu tatu. Mosi ni unachagiza ubunifu na uhamishaji wa teknolojia kwa ajili ya mustakabali jumuishi. Pili, unaangazia watu wenye ulemavu katika mazingira ya hatari na dharura za kibinadamu. Na tatu, kuchagiza kazi za watu wenye ulemavu katika kazi zenye staha na uwezo endelevu wa kuishi. Huu ni mkutano wa siku tatu na utakunja jamvi tarehe 13 Juni. Kwako Arnold.
Asante sana Flora, na huo ndio mwisho wa muhtasari wa habari.
Asante sana Arnold Kayanda kwa kutuletea muktasari wa habari. Hapo baadaye ni mashinani, na leo tunakwenda Mwanza nchini Tanzania kumulika siku ya kimataifa ya kucheza. Salia papo hapo tafadhali.
Toka NewYork, sauti ya from the United Nations.
2022年新冠疫情。
Alors que le réchauffement record met à
That they are out of options.
climatique, les
من بين الدول التي شاركت في المنتدى السياسي
UNNews.
Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Umoja wa Mataifa kila uchao hivi sasa unapigia chepuo kampeni za kutokomeza habari potofu na za uongo, kwani zimethibitika kuwa na madhara makubwa kwa jamii. Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, habari hizo zimewahi kusababisha madhara ikiwemo vifo.
Ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani nchini humo MONUSCO umeamua kuchukua hatua kwa kuendesha mafunzo ya kuzuia na kukabili habari hizo potofu na za uongo. MONUSCO ilianza na waandishi wa habari na sasa ni wanajamii, kama alivyotangaza mwakilishi maalum wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa nchini humo Bintou Keita, ambaye pia ndiye mkuu wa MONUSCO. Alitangaza hayo mbele ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa mwaka jana wa 2023, na sasa hatua zimechukuliwa na matunda yanaanza kuonekana. Mwandishi wetu wa habari huko Beni, jimboni Kivu Kaskazini, mashariki mwa DRC, George Musubao amevinjari kufahamu madhara ya habari hizo na hatua zinazochukuliwa.
Mi bananita Kaindo Masal Cecile, mi naikala Mabolio.
Ni Cecile Masali Kahindo, mkazi wa wilayani Mabolio katika mji wa Beni jimboni Kivu Kaskazini, mashariki mwa DRC, akisimulia mkasa uliomkumba mama yake mzazi na watoto wake wawili tarehe 24 mwezi Oktoba mwaka 2016. Chanzo cha vifo vyao ni habari za uongo. Umoja wa Mataifa unasema habari potofu ni ile ambayo ina ukweli lakini inapotoshwa, na ya uongo ni ile ambayo haiko kabisa. Cecile anasema tukio hili la mwaka 2016 bado ni kama la jana tu kwake.
Ilikuwa le 24,
Ilikuwa siku moja ya Oktoba 24, 2016.
ilikuwa niko kwa tuko nyumba, tukaona batu wananja kimbia, mvula nakiwa nanyesha, batu wananja kimbia kimbia, oh ADF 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 imefika kama msoko kilo kwa nini. Njo vile nami nikakimbiaka na batoto nilikuwa nabo kunyumba, tukakimbia mangina. Sasa ilikuwa hivi ma 17h tukapata habari gisi mamangu mzazi na batoto mbili bamepoteza maisha. Njo vile sasa tulirudiaka kesho yake hapa Beni, wakuta kweli tukapata kwanja ya maiti ya mamangu mzazi na mtoto moya. Me ule mtoto mwingine tulikiampata après 40 jours. Me kia vérifier akumbe hakukuwa ta ADF yenye iliingiaka, ilikuwa tu kusema kuwazia wazia ya batu, me ADF haikukwaka ile siku.
Nilimuuliza Cecile tangu tukio hili la bahati mbaya lilimfikia, anafanyaje sasa anapopata taarifa?
Hizi siku ni kwanja chunguza, tunaangalia kama watu ndio banataya kama ni kweli, na vérifier
Tangu siku hiyo, mimi huchunguza kila mara ikiwa habari hiyo inabainisha mahali na kujua ikiwa ni kweli au si kweli, ili pia nisianguke katika kile kilichoipata familia yangu kwa sababu ya habari zisizo sahihi.
tena ya vile pataka juu ya kitu ya mabongo.
Ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani nchini DRC kwa kutambua changamoto ya habari za uongo na potofu ulianzisha mafunzo kwa waandishi wa habari na wanaharakati, ambapo ofisi yake ya Beni ulipanua mafunzo hayo hadi kwa wanajamii ili kutokomeza habari potofu na za uongo. Jean Tobi Okala, msemaji wa MONUSCO Beni, anafafanua.
Donc, nous prenons, comme on dit, le taureau par les cornes pour venir attirer l'attention des jeunes, parce que c'est eux les plus gros utilisateurs des réseaux sociaux, attirer leur attention sur les risques, les dangers, les conséquences de la désinformation.
Tunavuta ng'ombe kwa pembe, kama wasemavyo wahenga, ili kuvutia umakini wa vijana, kwa sababu ndio watumiaji wakubwa wa mitandao ya kijamii, ili kuteka mawazo yao juu ya hatari, lakini pia kuwapa zana kadhaa ili kuwasaidia kupambana na janga hili, kwani habari ziko kila mahali.
Aussi leur donner quelques outils pour les aider à lutter contre ce fléau. C'est un peu compliqué parce que l'information, elle est partout. Mais de quelle information parle-t-on aujourd'hui? Les gens ne lisent plus. Les gens écoutent très peu la radio.
Lakini habari zipi tunazoziongelea leo redioni?
Les gens regardent très peu la télé. Leur seule source de... C'est un peu compliqué parce que l'information, elle est partout.
Watu wachache ndio hutazama televisheni. Vyanzo vyao vya habari pekee vinabaki kuwa simu kwenye Instagram, Facebook, WhatsApp.
Mais de quelle information parle-t-on aujourd'hui? Les gens ne lisent plus. Les gens écoutent très peu la radio. Les gens regardent très peu la télé.
Ijapo uchunguzi umeonyesha kuwa asilimia 80 hadi 90 ya kinachozunguka kwenye mitandao ya kijamii ni habari za uongo.
Leur seule source d'information, ça reste le téléphone. Ça reste Instagram, ça reste Facebook, ça reste WhatsApp. Or, les études ont montré que 80 à 90% de ce qui circule sur les réseaux sociaux sont des fake news.
Kwa hivyo ni vijana gani tunajiandaa kwa milenia ya tatu? Ni kusema hiyo ndiyo sababu iliyotusukuma kuhimiza wakazi kuhusu hatari na matukio mabaya na yenye uuaji wa habari potofu.
Alors, quelle jeunesse préparons-nous pour le troisième millénaire, pour demain? Donc, c'est un peu la raison qui nous guide, parce qu'on voit les dangers, les conséquences meurtrières de la désinformation.
Beni ni eneo ambalo makundi yenye silaha hutumia mitandao ya kijamii ili kusambaza habari potofu. Jean Tobi akizungumzia juu ya vijiji kadhaa ambavyo tayari MONUSCO umeendesha mafunzo.
Il s'agit d'une activité de routine que nous essayons de faire à travers la ville et le territoire de Beni.
Hii ni shughuli ya kawaida tunayoifanya mjini na wilaya ya Beni.
Pas plus tard que la semaine dernière, nous étions au quartier Ngongolio, réputé pour être l'un des plus chauds de la ville de Beni.
Wiki iliyopita tu tulikuwa katika wilaya ya Ngolongolio ambayo inachukuliwa kuwa yenye nguvu zaidi. Leo tuko Kasanga Tuha, lakini kabla ya hapo tulikuwa kwenye mji wa Beni.
Aujourd'hui, nous sommes ici à Kasanga-Toura, mais auparavant, nous étions dans la ville de Beni même.
Tulikuwa Oicha, Maimoya, Eringeti, Samboko na kwingineko.
Nous avons été à Oicha, nous avons été à Maimoya, à Eringeti, Sambuko.
Alsen Awekoni Mungu San Roman ni miongoni mwa wanufaika wa mafunzo ya wakazi wa eneo la Beni.
Tuko ku formation na MONUSCO na wako natufundisha juu ya habari ya uongo na habari potofu. Wametufunza jinsi gani kujua kama hiyo habari ni ya uongo ama ni potofu. Kuna njia nyingi tu na mainformation zinakuya, hiyo mahabari zinakuyaka kwa njia mbalimbali. Kuna wa acteur ama wa politicien, kuna media, kuna vyombo ambavyo tunatumikisha kama telefoni, television, kuna watu hao wenyewe, na hiyo habari yanakuja tunayapokea pasipo kujua nani alisema. Na kitu ya muhimu ya kufanya saa unapata information ni kutafuta kujua kwanza mtu ambaye alisema ama source yenye ilipublier hiyo information, na hiyo itaruhusu kwako wewe kujua kama hiyo information ni ya kweli ama ni ya uongo.
Kutoka Beni, jimboni Kivu Kaskazini, mashariki mwa DRC, mimi ni George Musubao, UNNews.
Shukran sana George Musubao kwa mada hiyo, na kila laheri MONUSCO kwa kuendelea kuelimisha jamii juu ya hatua za kukabili habari potofu na za uongo. Na sasa ni mashinani leo, ikiwa ni siku ya michezo, tunakwenda Mwanza, kaskazini magharibi mwa Tanzania, kupata maoni ya wazazi na watoto kuhusu umuhimu wa kucheza.
Kwa majina naitwa Happiness George, ni mkazi wa Marimbe, nafahamika kama Mama Shemsa. Kwa uelewa wangu mimi ninavyofikiria, watoto wanatakiwa wacheze kwa ukuaji wao. Maana mtoto bila kucheza hakui vizuri na akili yake haitokaa vizuri. Kwa hiyo anatakiwa akacheze, achangamane na wenzie. Pia ni kama kupumzisha akili yake ikiwa imechoka kwa kazi, kwa masomo, anatakiwa acheze kidogo ili aburudike mwili na akili pia. Wasipocheza mimi ninavyofikiria wanaweza wakadumaa kiakili, lakini pia hawatakuwa na ule uchangamfu mzuri. Michezo mizuri ambayo inatakiwa watoto wacheze ni mpira wa miguu kwa watoto wa kiume, lakini pia kwa watoto wa kike ni mpira wa rede, kucheza kombolela, lakini pia mdako.
Kwa jina naitwa Mama Yohana, nina watoto watatu ambao ninao hapa. Michezo ya watoto kuna umuhimu wake, kuna ile ya kuchangamana na watoto, kujifunza mambo mbalimbali, kuna michezo ya kombolela, kuna michezo ya utamaduni ile ya kizamani, kuna michezo ya ngoma ya kiasili, kuna kufinyanga watoto udongo, kuna kufinyanga vyungu udongo. Mimi wazazi nawashauri wawache watoto waende wakacheze michezo ya zamani ya kiasili. Sio mbaya, ni mzuri. Inahamasisha mtoto kuelewa mambo ya zamani, utamaduni wa zamani.
Naitwa Yohana, nipo darasa la kwanza. Napenda mchezo wa mpira. Nikiwa nacheza mpira wa miguu najisikia vizuri sana.
Naitwa James Alphonse, nipo darasa la tatu. Mchezo ambao naupenda sana ni mpira. Mpira inasaidia hata kama tulikuwa hata hatuelewi kucheza, tunacheza hivyo hivyo, tunajitahidi, tunajua hata tutajua hadi kucheza. Pia imekuwa inasaidia kuwa na akili nzuri na kusoma darasani.
Ama hakika kucheza pia kutasaidia kusongesha utamaduni. Shukran sana wakazi kutoka Mwanza, Tanzania. Basi nami nafikia tamati hii leo, lakini tukutane tena Alhamisi kwa jarida lingine la video, na kwa upande wa kipindi cha redio ni kila siku. Kwa hiyo kesho Jumatano utapata habari za Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, kwa sasa unaweza kutazama habari na video nyingine kwenye chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na katika ukurasa wetu wa X HabarizaUN. Kumbuka pia kupakua app yetu HabarizaUN katika Play Store na App Store. Basi kufikia hapo, kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea jarida hili, mimi ni Assumpta Massoi na kutakia amani na kwaheri kutoka NewYork, Marekani.